Ni sio kundi jepesi. Unajua, nimeona reaction ya watu wengi sana wamepata matumaini kwa sababu ya Uchama na Umayele, si ndio? Akina Uromalisa, lakini wenzetu inapokuja issue ya national team, yani ubora na kikosi cha national team, yanabadilika mambo, si umeelewa eh?
Yeah. Sana.
Yana change. Mimi nikupe mfano, yule Mayele unaomuona na uwezo wake na Chama unaomuona na uwezo wake, kama wangekuwa wana fursa ya kucheza national team, ni wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Tanzania.
Sawa.
Si unaelewa vizuri sijui?
Yeah. Wanaingia, naelewa.
Yaani yule Chama anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Tanzania. No doubt.
Timu ya taifa. Ni kweli.
Mayele anasimama top striker pale. No doubt.
The same.
Manake nini? Manake ni kwamba kama Mayele kama ana uhakika ukisema unakipanga kikosi cha Tanzania, Mayele anasimama pale, sasa tunakubaliana. Alafu Mayele huyu akienda kwenye timu ya taifa ya Kongo anapata nafasi ya anaingia dakika 5 za mwisho, 10 za mwisho, na wakati mwingine hachezi, na wakati mwingine havai jezi kabisa, anakaa jukwaani.
10 za mwisho. Na yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo inakupa taswira ya kuona kwamba ikija issue ya national team, wenzetu wanakusanya rasilimali zao zote, silaha zao zote kutoka kila kona ya dunia, wanazileta pamoja.
Kabisa.
Wakishazikusanya, taswira inakuwa ni tofauti.
Ni kweli.
Na nikukumbushe, kuna siku tumecheza na Kongo hapa juzi juzi tu hapa, mechi ya ilikuwa ni ya kufuzu kwa ajili ya World Cup hii ya Qatar juzi, unakumbuka? Tulikuwa kundi moja na Kongo. Tukacheza mechi ya kwanza na Kongo kwao kule, tukatoka nao sare ya bao 1-1 kama unakumbuka. Walivyokuja hapa, mechi ambayo sisi tunaitaka na wao wanaitaka, walitupiga lungu tatu kwa Mkapa pale, wote tulikuwa tunaangalia na macho yetu tukiwa soma. Yaani walipokuja kama wanahitaji, wana jambo lao wanalihitaji, watuonyesha standard, yani walionyesha standard, na sisi wote tulipiga makofi tukakubali kwamba nyinyi, you guys mmetutangulia, mko mbali.
Wana jambo.
Kwa hiyo kwangu mimi bado kuwa kwenye mazingira ya kwenda kushindana sana sio realistic. Si umeelewa? Kufuzu kwangu mimi nafikiri tumefanikiwa. Yaani kwa maana ya kuingia kwenye tournament sisi ni mafanikio. Kwa hiyo na nakumbuka tulivyokuwa tunazungumza siku za nyuma kwamba tutengeneze mazingira ya kufuzu kwanza, uwe kufuzu iwe ni uhakika.
Ni kweli. Ni utaratibu.
Si ndio? Kisha kwa utaratibu, maana yake sasa tutakwenda kwenye hatua ya pili, lakini ni baada ya kuwa tumetengeneza mifumo ya kudevelop wachezaji na kutengeneza wachezaji ambao wanakwenda kushindana kwenye soko la kimataifa. Kwa sababu kinacho make the difference hapa ni Morocco anapokuja goalkeeper anatoka Sevilla, anakuja striker anatoka sijui Sevilla, anakuja beki anatoka Hakimi PSG, anakuja Amrabat kutoka Manchester United, si ndio?
Yeah. Sahihi.
Hauwezi ukakompea na Tanzania ambayo inamtegemea Samatta anatoka Ugiriki, Novatus anatoka Ukraine.
Yeah. Yeah.
Lazima uwe mkweli kama unataka kujifunza, si ndio?
Ukubali. Ukubali.
Na unapokwenda lazima uheshimu kwamba huyu mtu tunaweza tukacheza naye, lakini ametuzidi, lazima pia watu wanacheza tujifunze kwake, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi sina cha kuwadai Taifa Stars. Naenda kwenye mashindano AFCON nikiwa niko okay kabisa pale Ivory Coast. I don't care about matokeo yatakayotokea.
Yatakayotokea.
Nachoona zaidi ni opportunity kwa wachezaji wetu kuitumia ile platform kwa ajili ya kujitangaza kwenye masoko makubwa zaidi ya kimataifa.